Pagumu.
Ya, so kiasi kiasi.
Shida nini?
Shida ni matokeo ya football. Mpira bwana una matokeo matatu. Matokeo ya kufungwa, kushinda na kudraw. Mwisho wa siku klabu kubwa kama Young Africans anaenda kupoteza mchezo dhidi ya timu, naweza nikasema timu dhaifu, lakini kwa sababu amepata ushindi ni timu ngumu, na sisi hizi lawama zote nazipeleka sisi kwa sisi mashabiki kwamba tuwe na umoja, kwa sababu timu yetu kila mtu anaijua, kila mtu anajua ubora wa Young Africans, kila mtu anajua ubora wa viongozi wa Young Africans. So kimetokea ni football. Lakini kingine zaidi nataka tu nikumbushie jambo ambalo mashabiki wengi wa mpira, unajua mimi ni muumini wa football, mimi sinaga yani kukata kona huko mimi siwezagi. Of course timu yetu ikipata ushindi aidha mkubwa au mdogo, kuna baadhi ya watu wanabeza labda nani waamuzi au Yanga sijui JSM kazamini timu nyingi. Angalia matokeo yaliyotokea hapa. Hii ndio football ilivyo. Na hii ni wapelekee mashabiki wa Yanga sasa hivi, wa Simba, Namungo na hata Azam FC kwamba football ina matokeo ya kikatili sana. Sisi ni waumini wa hayo matokeo. Na ndio maana leo ya kila mwanachama wa Yanga ameondoka hapa, anajua amepoteza mchezo kutokana na timu yake ilivyo. Hatujamlaumu referee. Tumepoteza mchezo wa goli 3-1 hapa. Hatujamlaumu referee. Referee kachezesha yale. Na sisi ndio hivyo tulivyo. Tukua kuna muda tukifungwa, tukionewa kila mtu anajua. Ujue Yanga ukionea mpaka watu ambao hawaangalii mpira kwenye TV wanajua, kwa sababu Yanga hii ni timu kubwa. Yanga hii ndio imeleta uhuru hapa nchini. Kwa hiyo ikionewa kila mtu anajua, na ndio maana ukuta tunapopata matokeo watu wariziki, wajue kabisa huu ni uwezo wetu. Leo of course tumepoteza mchezo. Niwaambie tu mtazamaji wa Mpenja, tumepoteza mchezo dhidi ya timu dhaifu. Tutajipanga.
Tatu, idadi kubwa ya magoli.
Yaani ni idadi kubwa ya magoli.
Mara mwisho nakumbuka lini Yanga kufunga goli tatu na timu hapa nyumbani?
Ukiniambia ni muda tena ya kwa mashindano ya kimataifa tulifungwa kule kama nakumbuka chuma 3.
Hapa ndani.
Hapa ndani hapana, hapana, hapana. Hapana, sina kumbukumbu hiyo. Labda kipigo kimenivuruga, lakini sina kumbukumbu hiyo. Lakini turudi kwenye football, uhalisia football ndio hali ya halisi.
Hapa Tanzania watu wanashona eh?
Ukikaa kwenye mfumo unawekwa kweli. Na sisi tumekaa kwenye mfumo, tumepigwa kweli za kutosha, lakini ndio football ilivyo.
Watu wanaweka eh?
Lakini na ujumbe huu waambie mashabiki ambao ni wapya sasa hivi. Hii ndio ladha ya football. Hii ndio ladha ya football. Kwamba sio kila siku unajikuta una stake tu, kuna siku unakuta na mifupa yenyewe ndio kama unavyoiona kwamba kuna muda hali ya timu inakuwa mbaya. Mimi bahati nzuri maisha haya mimi nishayapitia zamani, kwamba kuna muda utapata, kuna muda utakosa. Sasa kama wewe unatoka huko nyumbani kwako na matokeo ukisema mimi Yanga nashinda tu, wengine sio wanakuwa wanabeti kabisa, labda unaenda umeweka mke kako milioni au umemweka mke, mwisho wa siku utaliwa. Football haiko hivyo. Football
Mnawaambiaga wale timu mbovu, nyinyi vipi sasa?
Yanga ni bora sana, matokeo ndo yamekuja kutuadhibu zaidi. Yanga ni bora sana, matokeo yamekuja kutuadhibu zaidi. Lakini tuamini nini? Tuamini football. Lolote linaweza kutokea kwenye mpira wa miguu. Wewe unakumbuka Arsenal alikufa goli ngapi kwa Man U? Alikula 8-2.
Lakini yule ni big team. Tabora huyu, Tabora unaweka mfano wa Arsenal na Man U.
Wewe unajua Tabora mpaka sasa hivi mechi ngapi anashinda?
Ya tatu mfululizo.
Ya tatu mfululizo. Maana amejipanga huyo. Sawa eh? Ukiangalia na matatizo ya wachezaji wetu, backline yote, kulikuwa kuna shida ya kiungo hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi tukubali tumefungwa mchezo, hii mechi ishaisha. Tujitafute mechi nyingine, tutarudi kwenye viongozi wetu, tutarudi kwenye benchi la ufundi, tutarudi kwa wachezaji wetu.
Ikiwa imara.
Kuna deni ambalo sisi tunawadai. Mwisho wa siku tutarudi kwa imara sana.
Bwana, shukrani na kila la heri.
Nashukuru sana.